Asmazungu na Mwarabu.
Tulia wewe. Asmazungu Mwarabu.
Ndugu yangu, fanya mpango wai uko, watakuacha shauri yako.
Sasa hivi anaanza kung'ang'aa Mwarabu kabla hajafunga ndoa, akifunga ndoa. Haya.
Najua huwezi kuharibu.
Ah, siwahi kuharibu, unanifahamu vizuri.
Mshenga utaenda na chotezo. Aisee, mambo haya. Kwa Asmazungu anaolewa na Mwarabu. Kweli mabinti hawa wana moyo. Ule mkoti hauoni au? Ara.
Alex wa Machejo, mtoto wa bosi Makanzu. Alex wa Machejo, mtoto wa bosi Makanzu. Bosi una baya, wewe ukifa uozi, viozi mtozi, unasumbua mpaka vikojozi. Bosi Mwapanzu. Ah, muone bosi anapotembea kama Al-Shabibi, Al-Hadidi. Muone bosi anatembea kama dingo. Bosi wangu akifa msiba Al-Habib, Al-Habib, Al-Habib. Alex wa Machejo, mtoto wa bosi Makanzu. Aya, napiga piga mpira kama Ronaldo wa Yanga, mlishongasa wa Barcelona. Uluma, umeme umerudi. Hapa ni mwendo wa beresha tu. Leo nitakesha baa. Mupe muluke. Muluke mupe. Bosi kacheka. Bosi kacheka. Bosi kacheka. Bosi kacheka. Bosi kacheka. Naenda kwa mama. Bosi kacheka. Bosi kacheka.
Oya.
Dalali mwenyewe si ndio huyu?
Ndio huyu.
Oya we dalali, kwanza mwenyewe dalali una mali yangu. Nilikupa simu afu nikakupa dakika 15.
Sikiza kwanza mwambie Chopincho. Kwanza wewe ndio umefanya kazi iwe ngumu. Umeona? Umenipa simu haina chaji, umenipa simu yenye password. Sasa mimi naiuzaje? Nauza kila mteja nitakayempelekea mimi simu, ananiambia mbona simu haina chaji? Alafu simu ina password, toa basi password.
Nyavu.
Najulia wapi? Sijui kutoa password. Chaji sina. Ah, naiuzaje? Alafu Chopincho, wewe simu umenipa mimi niiuze simu yako. Sawa? Sasa huyu kaingilia naye, kaingia kwenye simu vipi?
Sasa nisikilize. Huyu kanitoa huko maskani mkuku mkuku. Mpaka natoka naye hapa nakuja mpaka natoka naye huko. Mpaka tunakutana hapa. Kiatu changu chenyewe kimelipiwa mafuta. Afu kinabidi kilipiwe. Kwa hiyo dalali wewe mdaiwa. Kabla sijamalizana na wewe, malizana kwanza na ndugu yako.
Wewe unanidai nini mimi?
Nisikilize dalali, sawa? Sina kesi na wewe hapo. Nina kesi na mwanao.
Wewe unamsikiza ndugu yako?
Ngwada. Mwana yupi?
Eh? Anadai mimi, anamdai mwana. Haya mwanangu yupi?
Si alisema wewe baba mdogo yake au?
Wewe, tena nimekumbuka, tena umenikumbusha. Tena wewe umenikumbusha, tena unaweza ukalipa vitu vyangu kwa sababu wewe ndio umesababisha yule binti aondoke na kimfuko changu. Unajua kumekuwa na nini mule?
Tena.
Eh? Alafu nyinyi mbona mnanichanganya sana rafiki zangu? Mimi hapa nina jambo langu, nina jambo la ndugu yangu nani Mwarabu. Eh? Mahali nipeleke mimi. Barua nipeleke mimi. Eh? Nyinyi hamjui kama Mwarabu anataka kuonye?
Mwarabu?
Nyavu.
Eh? Sikiza nikwambie Chopincho. Wewe lete chaji, lete na njoo tupe password simu. Umeona? Tufanye biashara, nikuletee hela yako. Alafu wewe mimi maswala yako utajua na yule yule mwanangu, sijui mwanangu, sijui na ambao umenikabidhi mimi ni mwanangu.
Utajuana na wewe kwa sababu wewe ndio umemwachisha shule na wewe ndio umempa mimba.
Naomba tusifike huko. Mimi mimba nimempa lini hiyo?
Sasa hilo swala kuniuliza mimi. Mtajuana nyinyi kwa sababu alisema umempa mimba wewe.
Tena.
Chopincho. Letee chaji. Njoo tupe password tuuze simu tufanye biashara.
Kwa dalali.
Lete password, lete na chaji, tuuze simu, biashara tumemaliza.
Sawa, wewe umetupula ukichukua kadi niletee.
Sasa alisema baba mdogo yake jamani.
Nisikize askari kidole mwenyewe nchanganya, tupite hivi kama upepo.
Patish. Vipi wewe?
Bwana, shikamoo.
Marahaba, mko poa?
Poa.
Mhm. Marahaba, mzima.
Mzima.
Vipi?
Poa.
Hiyo ni kazi ya lini unaifanya leo?
Kazi ya leo.
Ni ya leo. Wewe usiseme unaumwa kwanza leo. Umekunywa dawa?
Nishakunywa tayari.
Unaweza kupumzika.
Sawa.
Patricia.
Abeka.
Kwa mama.
Kwema.
Uko poa?
Niko poa, sio?
Fresh vipi?
Salama.
Unajua siku hizi hata sikuelewelewi kabisa.
Kwa nini kaka?
Yaani sikuelewelewi, umekuwa msiri msiri msiri, kimya kimya kimya. Una jambo gani?
Na mimi niko sawa kaka.
No, mimi nakujua vizuri. Tunaishi mimi na wewe mnene, kwa hiyo unaweza ukanidanganya wewe uko sawa wakati mimi nakuona kabisa.
Ni kweli kaka, mimi niko sawa.
Na siku hizi umekaa kimya, sikusikia hata kunieleza habari za mume wako wala habari za Mturuki. Una nini?
Mimi sidhani kama zina maana. Alafu pia kaka uliniambia kwamba nikuachie utafuatilia.
Havina maana, ni vitu ni vya kwako, vinakuhusu wewe hivyo.
Ni kweli lakini maana ni siku mingi zimepita hivyo kwa mimi naona tuachane nayo tu kaka.
Na yule mama ule si mama mjumbe siku moja kuja kuulizia yule ana issue gani na wewe?
Yaani kwanza sijakuona muda mrefu unajua. Kuna siku nikasema ngoja niende kwa Patricia, nikafika paka pale kwa kaka yako na kupisha hodi, si akatoka kaka yako. Hey, alinishushua nakwambia mpaka niliona aibu.
Tuachane na kaka. Haya sio nilokuitia. Sasa mamjumbe, nimekuita hapa kwanza kuhusu hizo habari za Mturuki.
Kuhusu Mturuki. Najua wewe mjomba unapata ripoti kila leo. Kwa hiyo ninachokitaka kila ripoti ambayo utakayopokea inifikie mimi wa kwanza. Niko serious yani, sio yule Patricia ambaye umemzoea. Namtafuta Mturuki kwa udi na uvumba. Yale mambo yote alonifanyia, nataka nikimpata tu alipe vile alivyonifanyia kwa wakati ambao ninautaka mimi.
Ana nini na wewe?
Hodi.
Karibu.
Asante sana.
Mr. Kusema.
Naam. Salamu alaykum.
Salamu, kwema.
Kwema.
Karibu sana.
Asante sana.
Karibu sana.
Surprise.
Yeah, karibu nyumbani hapa.
Marhaba.
Karibu.
Jambo mtoto mzuri.
Bwana, huyu ndo mwanangu
Asante sana. Marhaba.
na huyu ni sister yetu hapa.
Oh, okay. Nashukuru kwa kuwafahamu.
Karibu.
Nashukuru sana. Karibu sana bwana.
Asanteni sana.
Yeah, kwanza nakuja.
Sisi tuko ndani.
Haya, asanteni sana. Samahani kwa kuwaingilia.
Karibu sana bwana. Karibu sana.
Asante sana. Vipi?
Safi safi. Kwema.
Kwema.
Mambo yanaenda.
Safi.
Vipi hapa?
Sasa Mr. Patrick,
Ndio ndio.
kilichonileta kwako nina mambo makubwa mawili.
Okay.
Kwanza ni kuhusu mitikasi yetu ya kazi. Nashukuru Mungu kazi inaenda vizuri.
Yeah, uko sawa.
Uwepo wako umeongeza kitu kikubwa sana kwenye shughuli zetu.
Yeah, of course, najua.
Ila yote kwa yote inahitajika tuongeze nguvu.
Yes.
Inabidi tuongeze nguvu katika kazi yetu.
Ni wazo zuri.
Nashukuru. Hilo jambo la kwanza. Tuokoe muda kidogo eh. Uliniambia unatoka.
Yeah, nilikuwa natoka.
Ya, jambo la pili ni kuhusu swala la Mturuki.
Yes.
Sijasahau kuhusu swala la Mturuki.
I know.
Nalo still nahitaji msaada wako ili tuweze kumpata Mturuki. Sijui mlifikia wapi na afande Neli.
Yeah, Afande Neli niliongea naye na nilipata bahati ya kukutana na yule Mwarabu.
Mwarabu, ya.
Yes. Amenipa mlolongo ambayo tunaweza kumpata bwana Mturuki.
Hiyo safi.
Kwa kikubwa tushirikiane kati ya bwana Mwarabu na Afande Neli. Na vizuri umeshasema tunaweza kuongeza nguvu. Mimi nadhani itakuwa ni kitu kizuri sana. Yeah. Tufanye hivyo ili tuweze kufanikisha hii kazi.
Ila kuna swala moja pia afande Neli inabidi tumshirikishe.
Halo. Eti halo, hodi.
Vipi?
Salamu aleikum.
Kumsalamu.
Bwana Yesu asifiwe.
Milele amina.
Salama.
Salamu.
Wajiona jina hali mjumbe?
Safi.
Hapa nyinyi hapa kitongoji chetu hiki nyinyi mwajionaje? Kwa ujumla, wajua wewe ni kiongozi wetu mahiri.
Safi.
Wote mko salama.
Salama.
Hey, mimi nashukuru. Nikisikia hivyo wewe kiongozi watoa taarifa hizo kwamba hapa kuna usalama. Na wewe ndio kiongozi na nini wanamuita mkuu wa kamati ya uongozi wa mtaa wa kitongoji hiki. Sisi tukukubali wewe. Na ndio maana hata kipindi kile mimi nilikwambia mjumbe wewe, wajua kuna ile mitano tena. Sisi tukasema wewe hata 30 tena. Tukupenda mjumbe wetu bwana.
Sawa.
Mjumbe bwana, mimi nimekuja hapa lakini kubwa lililopo mjumbe wangu, kwanza sijakuona siku nyingi. Mimi kwanza nimefurahi kukuona hapa ukiwa hata kitambi hicho chaongezeka. Ya maana kwamba wewe kiongozi sasa hivi mambo yako shwari na wananchi.
Rehema, umekuja mpaka nyumbani.
Dada Mazungu, kwanza nikusifie kabosi kangu mpendeza.
Si nilikuahidi nitakununulia simu lakini.
Sasa mambo ya simu Dasi Mazungu uliniambia. Ila nimeona kwanza nipange tu jeshi tongo, nikishapanga tu kajeshi kakakamilika pap ndo nakuja kwako. Ili hata ukiwa unaninunulia kasimu ninunulie kale ka smartphone kazuri.
Sawa basi nimekuelewa. Nitakutafuta baadaye.
Baadaye. Haya sasa kabosi kangu. Kwa hiyo mi jeshi langu tayari lipo timamu kwa kazi, tupo tayari.
Haya poa Rehema, unaweza ukaenda baadaye.
Haya baadaye.
Haya poa, bye.
Haya kwa heri. Tutarudi kama alivyosema.
Haina noma, tuondokee.
Aisee. Ndio maana nakubali sana timu familia.
Ndio maana
yule dadangu mdogo wangu yule aliyepewa ujauzito na MTURUKI.
Namkumbuka.
Kwa taarifa ni kwamba ameshajifungua.
Yeye pamoja na mke wangu mahusiano hayo. Hata akija hapa nitamwambia. Mimi masuala na mke wangu sitaki sasa hivi.
Alafu subiri kabla hujaondoka. Hivi yule bosi umemuelewa kweli wewe? Anaonekana anaweza kutupa hata mshahara kweli yule. Mtu mwenyewe mbona anaonekana kama bado mtoto yule. Huyu mbona mambo anayofanya mimi simuelewi au umemuonaje yule bosi?
Hapa sijatembea na chochote. Ila kwa kazi nzuri ulioifanya ilibidi nikumwagie mibunda mbwa.
MTURUKI mimi nawasiliana naye kweli, ni ndugu yangu, nisikufiche, nawasiliana naye. Mara mwisho nimeongea naye jana na nilikuwa naye mpaka hapa, alikuja tumpiga piga stori mbili tatu kaondoka. Sijui unielewa.